Mchezo kwa mechi kwa nzuri. Mechi kwa nzuri kwa sababu ni mechi ya kirafiki ambayo tulikuwa tunacheza kwa maana ya maandalizi ya kwenye ligi yetu. So tulikuwa tunajaribu kuwajaribu wachezaji ambao wanapata nafasi na wale ambao walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo tumetoa kipindi cha kwanza tunaongoza timu ambayo ilikuwa inacheza ni ile ambayo ilikuwa ina nafasi kubwa ya kucheza kwenye ligi. Kwa hiyo tuliingia kipindi cha pili tumebaisha wachezaji baadhi wale ambao hawapati nafasi kwenye ligi tuwaone na wenyewe nafasi kwenye mechi hii wana kitu gani ambacho wanacho, ili tuweze kujua kwamba kwenye ligi wanatusaidiaje. Nafikiri kuna uzembe ambao wamefanya mabeki wetu. So far wamecheza mistake, na kwenye mpira wa miguu ni mchezo makosa. Kwa hiyo makosa ambayo wameyafanya ndio hao wenzetu wameyatumia. Kwa hiyo bad luck, sisi tuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo imetuonyesha nini ambacho tunacho na wapi tutakuwa turekebishe kwenye uwanja wa mazoezi.
Na unamzungumziaje mpinzani wako ambaye umekutana leo Makang'wa FC?
Timu nzuri na wachezaji vijana wengi wana uwezo. Ni timu nzuri kwa kweli, na tumepata kipimo kizuri kwenye timu yetu, na tunasema matokeo yaliyopatikana ni sahihi kwa pande zote mbili.
Unadhani mchezo wa leo utasaidia vipi katika maandalizi ya mechi ambazo ziko mbele yako?
Sisi tuna mechi Jumamosi ijayo. Kwa hiyo so far mazoezi ambayo mechi ambayo tumeipata, tukipata nyingine katikati ya wiki itatusaidia kwenye maandalizi kwenye ligi yetu.
Na unawaambia nini sasa watu wa Iringa kwenye swala zima la kuisapoti Ruvu Shooting?
Mimi niwaambie hii timu ya kwao na ipo katika mkoa wa Iringa. Kila mtu anatakiwa awajibike. Sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tuna majukumu yetu ambayo tutakuwa tufanye, na wa viongozi nao wana majukumu yao ya kufanya, na wadau pia wana majukumu yao ya kufanya. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja katika kutimiza malengo hayo, majukumu hayo, ndio tunaweza kufanya vizuri katika timu yetu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ainuke, apambane kuhakikisha kwamba timu inabaki. Huu ni wakati sasa wa kila mtu kuja kuungana kusaidia timu isishuke.
Mechi imeisha salama. Lakini kwanza niwapongeze vijana wangu. Nawapongeza sana vijana wangu. Mechi imekuwa ngumu, mpinzani ni mzuri, lakini sisi tumekuja tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya leo, na ndio maana umeona matokeo yametokea 2-2. Of course mpira ni mchezo wa wazi sana ambao kila mtu ambaye anafika kiwanjani anaweza kuona. Kifupi niseme timu yangu ni nzuri kuliko wao. Kwanza nachopenda ufahamu mwandishi, unapokuwa nyuma ya matokeo, siku zote timu ambayo iko nyuma ya matokeo ni timu ambayo ukiona mpaka tumeenda kurecover, tumeenda kwenda kusawazisha mpaka game inaisha 2-2, sisi tumeweza kuingia kwenye mfumo wetu na nimeweza kuambia vijana wangu kwamba game ya leo inahitaji nini. Nimewaeleza benchi la ufundi, tumeweza kuambia vizuri na wameweza kupokea maandalizi yetu, wameweza kupokea maelekezo yetu, na ndio maana umeona tumetoka nyuma ya matokeo, lakini mpaka game imeenda kuisha tukiwa 2-2 mbele ya timu ambayo inacheza FA. Timu hii Ruvu Shooting ni timu kubwa sana kuliko sie, lakini kwa matokeo haya kwenye uwanja wa ugenini niweze kusema hivi, vijana wangu wameenda kupambana vizuri na wamekuwa vizuri zaidi kuliko Ruvu Shooting.
Mmesafiri kutoka Dodoma mpaka Iringa, unadhani kwamba uchovu umechangia vipi katika mechi ya leo?
Nishukuru kwa sababu hata waandishi unafahamu kwamba sisi tumeweza kusafiri kutoka Dodoma hadi Iringa na tumeweza kutoka asubuhi na mechi tumeikoboa leo leo. Ni kiasi gani unaweza kuona kwamba vijana wangu wamerecover vipi kutoka Dodoma hadi Iringa na mechi imekuwa leo leo. Kwa hiyo vijana wangu wameweza kurecover vizuri, na kilichowasaidia ni mazoezi, maandalizi yetu tu. Maandalizi yameweza kutufikisha hapa, ndio maana game imetoka 2-2. Lakini mimi nitoe rai tu moja. Makang'wa FC ni timu moja ambayo mkoa wa Dodoma imetishia sana. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kupata ushindi. Lakini 2-2, mimi kama mwalimu sijafurahishwa. Nilikuwa napenda nitoe kipigo cha uzalendo kabisa. Nilikuwa nataka nionyeshe kwamba Makang'wa FC ni timu ambayo ni dude likubwa sana. Kwanza tuwapongeze wadau, mkurugenzi wetu kwa ushirikiano mkubwa ambao anaweza kutupatia mpaka hapa tulipo. Nilipenda nitoe kipigo cha uzalendo kikubwa mno kwa Ruvu Shooting ambayo inacheza FA. Kwa matokeo haya kwangu mimi sijafurahishwa sana, japokuwa nawapongeza wachezaji wangu kwa kujituma.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchezo mzuri, na pili tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka salama, lakini tumesafiri umbali wote huu zaidi ya kilomita 200 kwa ajili ya kuja kufanya exposure ya wachezaji wetu Wachezaji wetu ni wachezaji ambao bado wanaitafuta nafasi na wanaonesha uwezo, wanapambana mpaka tunapata matokeo ya namna hii kwa timu kubwa kama Ruvu Shooting. Tunasema tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wetu wameonesha uwezo ambao kwa kweli wanaweza wakapambana katika timu yenye pressure ya aina yoyote.
Mechi kama hizi tutarajie kuona mkisafiri kutoka Dodoma kwenda mikoa mingine ama ilikuwa ni leo tu kutoka Dodoma kuja hapa Iringa?
Hapana, kwa mujibu wa master plan na mpangilio wa ratiba zetu tulionazo, tuna mechi inayofuata tutasafiri kwenda Lit. Kuna timu imeandaliwa, hatutaiweka wazi kwa sasa hivi.